Haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko na somo yetu ya siku ya leo, somo nzuri, utaenda kubarikiwa siku ya leo. Ya, nawasalimu kwa jina la Yesu. Ninamsalimu dada, ninamsalimu kaka, kila mahali kokote wanapatikana, mtoto wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninasalimu wa mama wote, ninasalimu watoto wangu wote, wa baba wote, wa vijana wote, kila wote ule mwenye atafuata hii video, ninamsalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sante Yesu. Sante mfalme wa amani. Sante Yesu. Ya, niko na mafundisho ya siku ya leo. Ni mafundisho mazuri sana yataenda kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Ni mafundisho yataenda kutusaidia katika kukomala katika ndani ya roho. Ya, kwa maana hauwezi kusema unampenda Mungu kama upendi kazi zake. Ukisema unampenda Mungu, unapasha upende kazi zake. Ukisema unampenda Mungu, unapasha ufuate sheria zake. Ukisema unampenda mtu wowote ule, unapasha ufuate kauli yake, matakwa yake anayataka. Ile ni alama ya kuonyesha kama unampenda Mungu. Hauwezi kusema unampenda mtu na haupendi majukumu yake, haupendi mambo yote anayoyasema, haupendi sheria zake kwa ufupi. Ukisema unampenda Mungu, unapasha kumpenda na sheria zake. Sababu watu bengi banasema banampenda Mungu, lakini banakatala mapashwa yake. Watu bengi banasema ninampenda Mungu. Watu banasema Mungu ni baba yangu. Watu banasema Mungu ni kila kitu kwangu. Lakini utasikia anasema Mungu ni kila kitu kwake, lakini ukiangalia mzuri, Mungu haiko kila kitu kwake. Ukiangalia mzuri, Mungu haiko kila kitu kwake. Anasema bongo. Me ilishakuwa ni kinywa tu batu banasema vile. Kwa maana nilisoma neno la Mungu likasema, Mungu akasema munanipenda kwa midomo, lakini hamunipendi. Aseme kwa midomo munanipenda, kwa matendo munanikatala. Tunapasha tumpende Mungu kwa kweli na haki kwa maisha yetu yote. Anatuambia tumpende kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa yote tunayoyatenda tumpende. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Ya haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Ninawasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu Kristo. Yeah, ni mie tena mama aliniona. Ni mie tena ninakuja katika shene yenu ya YouTube. Tutaenda kumshukuru Mungu mbele ya yote, tukisema tuanze neno la Mungu. Kwa maana yeye ndio mweza yote. Kumbuka, bila yeye hatuwezi kitu chochote. Mpaka yeye ndio anatuwezesha kwa yote, kulala, kulamuka, kazi zote tunazifanya za mwili na za roho, zote ni yeye anatuwezesha. Bila yeye hatutaweza kitu. Na ndio maana watoto ya Mungu nilikuwa napenda tuanze na Yesu Kristo. Tuanze na yeye, Mungu wetu, mfalme wetu. Tutamshukuru. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Uko Mungu na utabakia Mungu ndani ya maisha yangu. Ninakuja mbele zako mfalme wa amani. Ninakuja mbele zako kimbilio langu. Niko mwanadamu Bwana. Nikikuja mbele zako Bwana, nimevaa mwili wa uchungu. Najua kuanzia asubuhi nimepanda milima na mabonde. Nimeshakosa Papa. Nimeshasema mambo mengi yasiyokupendeza. Nimeshasema mambo mengi yasiyokuwa mapenzi yako. Baba, nimeshateta watu. Nimeshanungunikia watu. Nimeshawaza mabaya. Baba, nisamehe, nihurumie, nisafishe Bwana, nitakase. Nisafishe Bwana kila mahali yote ya maisha yangu, kila kona yote ya mwili wangu. Baba, nioshe, nitakase. Neno lako linasema dhambi zetu zikiwa nyekundu kama damu, utaziosha zitakuwa mweupe kama theluji. Baba, nisamehe, nihurumie Bwana. Rehema zako kwangu Bwana, nioshe kwa damu yako Bwana.
Nioshe Bwana, ninahitaji rehema zako. Baba yangu, ninaomba huruma kwa maana ninajua niko mwenye dhambi. Najua sistahili hata kutaja neno lako ndani ya kinywa changu. Sistahili Bwana, ni neema tu ndio maana Bwana niko hapa. Na ndio maana Bwana ninakuomba nionekanie magharibi ya leo. Magharibi ya leo Papa, niko hapa mbele zako. Ninahitaji unionekanie. Roho Mtakatifu, nitie nguvu Bwana. Nisifundishe katika mwili, nifundishe katika roho Bwana. Nitie nguvu Bwana. Achilia nguvu na mamlaka katika maneno yote nitakapoyasema hapa Papa. Yasiwe maneno yangu, yawe maneno yako Bwana. Baba niwezeshe, Baba nitie nguvu. Ona u mama, ona u baba na u dada na u kaka. Baba yangu tawala, tawala akili zao, tawala na roho zao Papa. Wende kuvunja, wende kuwafinyanga, wende kuwaponda ponda, wende kuwaumba upya Papa. Watakaposikia neno lako Bwana, walikamate kwa furaha na kutetemeka Bwana. Acha neno ya siku ya leo izae matunda mazuri katika nafsi za watoto wako. Basi Baba, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji ukuu wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji Roho Mtakatifu anitawale, atawale na udada na ukaka. Tuko pamoja hapa Bwana. Tunakushukuru Bwana, maana ulisema tukiwa wawili wala watatu kwa jina lako utakuwa pamoja nasi. Na ndio maana Bwana ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu. Wewe ni mfalme wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni mtetezi wetu. Bila wewe hatutaweza. Na ndio maana Baba tunakualika katika magharibi ya leo, maneno ya siku ya leo, mafundisho ya siku ya leo, tusirudi bure, tusitoke bure, kwa maana neno lako linasema hakuna anayekuja kwako na akarudia jinsi alivyokuwa. Basi Baba tunaamini tutapokea kitu siku ya leo. Basi Baba, achilia kinywa changu kwa kipesi ili nipate kuongea maneno unayoyataka, kila chochote unachokitaka Bwana. Baba, acha Baba niseme yote unayoyataka. Maneno yangu niliyotayarisha acha yapotee Bwana. Acha maneno yako yawe mahali hapa. Acha Roho yako Mtakatifu atawale video hii. Damu ya Yesu funika video hii. Damu ya Yesu nifunike. Funika Bwana, kisio kwa mapenzi yako tunakiharibu kwa jina lako Yesu Kristo. Katika jina lako Yesu, damu yako itufunike, ifunike umama, ifunike udada, ifunike ukaka. Damu yako inifunike na mimi, damu ya Yesu Kristo ifunike na video hii katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amen. Asante Bwana. Ninakushukuru kaka, dada, ulikuwa pale ulivumilia. Maombi ya mama yako ni marefu sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awabariki. Ninawapenda, ninawapenda. Ninaenda kushukuru mama, nashukuru dada, nashukuru kaka, ninawashukuru nyinyi wote. Mungu awabariki sana. Ninaona mnampenda Mungu, ninaona mnampenda Mungu, ninaona mnampenda kumtumikia Mungu. Ninasema hivyo kwa nini? Ninasema kwa maana nimeona like yenu, nimeona komenti, nimeona mnaendelea kujiabone, mnaendelea kusubscribe. Mungu awabariki sana. Mnanitia nguvu, mnanitia moyo. Mungu awabariki. Hata kama ninasikia mwili wangu hauko sawa, ya najisikia siko sawa, lakini tumeagana na Mungu. Tutamtumikia kwa wakati wowote ule, wakati wa shida, wakati wa raha tutamtumikia. Hatutamtumikia tu juu tunashiba, hatutamtumikia tu juu tuko na pesa, hatutamtumikia tu juu tuko tuna raha, hatuna nini. Tutamtumikia wakati yoyote ile, tupate tukose, tutamtumikia Mungu, maana ni yeye anastahili, hakuna mwingine anastahili, hakuna mwingine, wala tutamlinganisha na mtu wowote, wala hatutamlinganisha na kitu chochote hapa chini ya jua. Atabakia Mungu, atabakia Mungu. Ndio maana mimi naenda kuwashukuru kila mama, kila baba. Ninafurahi sana batoto ya Mungu, niko nakutana komenti mumeandika. Ninashukuru kwa kila wote mwenye kuendelea kukomenti. Nashukuru sana kwa kama ni dada, kaka, sikumbuke, aliniandikia pale akanambia, mama, tunataka tujue chakula gani tunaweza kula na yenye hatuwezi kula. Chakula gani tunaweza kula yenye inatufaa na yenye haitufai. Eske Mungu anajali kukula yetu? Mungu anajali chakula yenye tunakula? Maisha yetu ya kiroho inajali maisha yenye yetu ya kukula chakula? Nashukuru sana. Unaona wakati muna komenti inanisaidia. Inanisaidia na mie kujua nitapatia watoto chakula gani. Watoto wanapenda chakula gani. Ni mzuri mzazi kujua watoto yake wanapendaka chakula gani. Ni mzuri mama kujua papa anapendaka chakula gani. Ni mzuri sana. Inasaidia afya ya mwili na roho. Mungu awabariki sana, na siku ya leo tutaenda kuona Mungu anajali kukula yetu wala maisha yetu ya kiroho iko na mapatano gani na chakula tunayoikula. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya kimwili, maisha yetu ya kiroho ina mapatano gani na chakula? Mungu anajali chakula tunayoikula wala hajali? Mungu anatuambia tukule chakula yote. Mafundisho ya siku ya leo yatakuwa mazuri sana kwa batoto ba Mungu. Mafundisho ya leo itakuwa mazuri sana kwa weye mwenye ulisha kubali kuachilia, kwa weye mwenye kubali kuwa mtoto wa Mungu, kwa weye mwenye kubali kuvunjika, kumupatia Mungu maisha yako, kumupatia Mungu, kujifanya kuwa sadaka mbele ya Mungu. Wewe mwenye ulitoa maisha yako, wewe mwenye ulitoa maisha yako kuwa sadaka. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu. Wewe mwenye ushakubali kutoa sadaka maisha yako. Ndio mafundisho ya leo itakusaidia. Itakusaidia. Hatuwezi kusema tuko Bakristo, haleluya, haleluya, asante Bwana. Hatuwezi kusema tuko Bakristo na hatupendi sheria za Mungu. Haleluya, haleluya, asante Bwana. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu na hatupendi sharti zenye anataka. Haleluya, haleluya. Tunapashwa kutafuta Mungu anataka nini, Mungu anapenda nini. Mkristo mzuri anakuwaka anasema nifanye nini nimpendeze baba yangu, nitafute nini nimpendeze Mungu wangu. Mkristo mzuri, Mkristo mzuri, tusikuwe Bakristo wa majina, tusikuwe Bakristo tu banabaita jina tu, niko Mkristo, niko Mkristo. Tusikuwe Bakristo wa majina, tukue Bakristo wa kutenda. Njo gisi Mungu anataka. Aseme tunamupenda katika kinywa, lakini hatumupendi kwa matendo, tunamukatala. Tujikaze, tutafute kumpendeza Mungu, tutafute Mungu anapenda nini, Mungu anataka nini kwetu, Mungu anataka nini kwetu. Tujifunze, tukue tunatafuta Mungu anataka nini. Mama yangu, kaka yangu, sitaenda mbali, sitaenda mbali. Kitu kenita kusema tu, maisha ya kiroho ni maombi. Maisha ya kiroho, hautakuwa Mkristo kama haupendi kuomba. Hautakuwa Mkristo haupendi kuomba. Utakuwa Mkristo wa kawaida. Utakuwa Mkristo gani mwenye haupendi kuomba? Utakuwa Mkristo gani mwenye haupendi priere? Ukijiita uko Mkristo, mapepo yanaangaliaka, yanayuwaka Bakristo bakweli na Bakristo benye biko bakweli. Bachawi banaangaliaka huyu ni Mkristo wa kweli, huyu ni Mkristo wa bongo. Sasa ukikuwa Mkristo wa bongo, mapepo na wachawi watakushambulia, watakuwa ndani ya maisha yako. Maisha yako hayatakuwa mazuri, maisha yako yatajaa mapepo, yatajaa manunguniko, yatajaa maneno mengi sana, kwa maana unaitiwa kwa Mkristo mwenye hakamiliki. Ukikutanana uko Mkristo mwenye unakamilika, Mkristo wa kweli, wa kweli kabisa, Mkristo anakamilika wa kweli, machawi mapepo yanajuaka, yanajuaka. Nakumbuka mu Biblia nilisoma kuko pepo, kuko mama umoya alikuwaka na tabiri, anasema kwa lugha mu Biblia. Pepo zilikuwa zinamujua kama ule ni mtenda zambi, zilikuwa zinamjua kama haiko Mkristo wa kweli kweli, lakini alikuwa anajifanya anafanya kazi ya Mungu, alikuwa anajifanya anamtumikia Mungu, lakini hakukuwa Mkristo wa kweli. Kukakuya batumishi ya Mungu, kukakuya batumishi ya Mungu bakapita, balikuwa batumishi ya Mungu wa kweli kweli, lakini ile mapepo, ule dada akaanza kukemea zile mapepo, anakemea zile mapepo, anakemea zile mapepo, anakemea ile mapepo. Sasa unaambia mtu mwenyewe hakamilike, haiko Mkristo wa kweli, lakini anakemea pepo, anakemea pepo. Kisha bale batumishi ya Mungu bengine bakweli balikuya bakaanza kukemea pepo, bakasema sie tunakubali munatukemea sie pepo. Kaambia bale batumishi bakweli, munatukemea sie pepo, Na weye uko nani? Pepo zinamuuliza ule mama, weye uko nani? Kwa maana pepo zilimuona kama ule mama ni mvuguvugu, ule mama anamtumikia Mungu lakini haikamiliki. Pepo zinajua huyu anamtumikia Mungu na huyu anamtumikie Mungu kwa kweli na haki. Pepo zinajua. Hapana kuchokoza pepo kwenye zinalala. Hapana kuchokoza bachawi kwenye banalala. Hapana kuchokoza shetani kwenye analala. Hapana kufanya bukristu bwa bongo. Hapana kufanya bukristu bwa kawaida. Ukikuwa mkristo wa kawaida, ukikuwa mkristo wa mgulu moya huku, ingine mgulu moya huku, pepo zitakushambulia. Pepo zitakushambulia. Kila kwenye utapita, balozi watakuachilia. Shetani anakuona kama uko mongo. Ndio maana Biblia inasema kama hautakuwa baridi wala moto, atakutapika. Katika kitabu cha Ufunuo anasema ni heri ungekuwa baridi, ni heri ungekuwa moto. Juu ya nini alisema kama hautakuwa baridi wala moto atakutapika? Alisema vile juu ya nini? Maana yake nini? Kukua moto na kukua baridi maana yake nini? Maana kuko batu bengi banasikia kukua baridi na kukua moto biko tofauti, habajue maana yake. Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, kuwa baridi na kuwa moto maana yake ni hii. Unakia kukutana Mkristo iko kudunia, Mkristo iko kudunia na iko kwa Mungu. Sasa yeye iko anachezea ngambo yote. Akikuwa ku vitu vya Mungu iko ndani, ku vitu vya dunia iko ndani. Sasa iko haiko, hana nafasi moja kwenye anasimamia. Ndio maana yake kuwa baridi na kuwa moto. Sasa mwabile vitu mbili, utachagula kuwa moto wala kuwa baridi. Utachagula kuwa moto wala kuwa baridi. Ndio nakia kutana Mkristo iko ngambo ya dunia na iko ngambo ya kwa Mungu. Mukanisa anaenda navala bien. Anasema niko naenda mukanisa leo dimanche, naenda mukanisa. Ikikuwa siku zingine samedi, vendredi, unamkuta na iko muklabu, iko mukapombe, iko mukachupa, iko mubanamuke, iko mubumalaya. Ule ni muvuguvugu, ule haiko baridi na haiko moto. Maanake iko na masiku zake za zambi, iko na masiku zake za kujifanya Mkristo. Mungu atakutapika. Ndio gisa anasema kuwa makini mtoto wa Mungu. Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Bwana Yesu Mungu atakutapika kama hautakuwa kitu kimoya. Neno yenye niko naendea hapa, nilikuwa nataka kusema tu maisha yetu ya maombi. Maisha ya maombi, watoto ya Mungu. Bila maombi hatutavuka ngambo. Bila maombi hatutapona ule lenye lunakuya. Kuna mambo yanakuya mabaya sana. Kuna mambo yanakuya mabaya hapa mbele. Benye bataweza ile mambo, benye batafaulu mwa ile mambo, benye batakuwa bashindi mwa ile mambo ni paka benye banaomba. Ile siku itatokea, utataka kuomba, haitawezekana tena. Hii ni wakati wa kutafuta mafuta, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutafuta mafuta. Mafuta, kutaniwa na mafuta. Kama hautakutaniwa na mafuta, utabakia katikati ya njia. Ndio maana ninasisitiza sana wa mama, tupende maombi. Tupende maombi. Bila kupenda maombi hatutafika ngambo. Haleluya. Asante Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe. Haleluya. Maombi, kaka yangu moko naniangalia, mama yangu moko naniangalia, fie wangu, garso wangu, ninawapenda sana. Penda maombi kuzidia vitu vyote. Acha kuwa mvivu wa maombi. Acha kuwa mvivu wa maombi. Bila maombi, hata kama unafanya mema, hata kama unafanya upendo, bengine banasema sina zambi, sina zambi, nasaidiaka batu, siongeake mubaya, situkanake batu, sikunywake pombe, siko kahaba, siko nini. Anasema yeye iko sawa. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hata kama unafanya yale yote, mapepo hayataacha kukufata. Mapepo hayataacha kukufata hata kama unafanya yale mazuri yote. Bachawi habataacha batakufata tu, na unafanya male mazuri yote. Kitu kenye inaweza kukwambia, tafuta mafuta, tafuta moto. Unafanya mazuri, lakini kuko kitu kenye unakosa. Unakosa ni moto. Moto njo hauna. Unafanya mazuri yote, lakini bakikuangalia ndani ya maisha yako ya kiroho, hauna moto. Uko tu unaishia katika mazuri. Kumbuka na wenye zambi wanatendaka mazuri. Kumbuka wenye zambi nao wanaweka kupatia wenye wanawapatia.
Kumbuka benye zambi nao wanakuwaka na buluma. Hautasema aseme weye njoko Mkristo uko na buluma. Kuko na benye banatenda zambi, kuko benye zambi bapagani biko na upendo. Nani alikwambia kama mwenye zambi hana upendo? Batu banafanyaka zambi, banafanya biko bapagani, banakuwaka na upendo, biko na buluma, banasaidia benye banabasaidiaka, na kuko sa anasaidia hata na mutu mwenye hakumsaidia na mwenye hata msaidia. Ndio maana nitaka kukwambia ndugu yangu, hapana kujisifu unafanya mema. Hapana kujisifu kujipiga kifua, oh unafanyaka mema. No. Kwa maana ukiangalia ngambo ingine kule kwa wapagani nao wanafanyaka mema sasa yenye uko unafanya. Na saa ingine ukiangalia mzuri bale bapagani banafanya mambo mazuri kukuzidia weye Mkristo. Ndio maana nitaka kukwambia matendo enye tuko tunafanya yo peke haitatufikisha mbinguni. Kuko kitu kenye unakosa mtoto wa Mungu. Kuko mambo unayoyakosa. Unakosa nini? Unakosa moto. Unakosa moto. Moto njo hauna. Lakini unatenda mazuri. Maisha yako ya kiroho iko chini sana. Hata unapana, hata unafanya kazi ya kupana, unafanya kazi ya matendo mazuri, haitakupatia moto. Ile haitakupa moto. Na Mkristo anapasha kuwa na moto. Mkristo anapasha kuwa moto. Sasa ile matendo yako kusikilia batu buluma, kupatia batu, kutoa sadaka, kukuwa na buluma, kufanya nini, ile haitakupa moto. Ile yo peke haitakupa moto. Unapasha ukuwe na moto, mtoto wa Mungu. Mama yangu kuna niangalia, unapasha ukuwe na moto. Unapasha ukuwe na moto. Sasa unaniuliza unasema sasa mama, hiyo moto ni moto gani? Na hiyo moto mama tutaipata wapi? Kama mama unasema kufanya mema hatutapata moto. Sasa hiyo moto mama uko unasema ni moto gani? Na hiyo moto tutaitoa wapi? Sikia nikwambie. Mtoto wa Mungu, acha nikwambie moto utaitoa wapi? Acha nikwambie moto utaipata aje. Moto ni kitu kikubwa sana. Moto ni kitu kenye hakionekani. Lakini unaweza toa frango unapatia mtu kinaonekana. Unaweza sikilia mtu buluma na mtu anakuona kweli mtu anasikia buluma. Mekukuwa na moto ni vitu benye habionekani. Ni vitu benye habionekani, ni mambo ya roho, ni mambo ya imani. Dada yangu, kaka yangu, jikaze ukuwe na moto. Jikaze ukuwe na moto. Bila kuwa na moto hautavuka ngambo. Kweli, haleluya, asante Bwana. Ninataka enda kusema juu ya moto, ndio mafundisho yangu ya siku ya leo. Ninataka kusema tutapata moto aye. Na kuko batu bengine biko na moto, balikutaniwa banaombaka biko na moto. Lakini unakia kujikuta maisha tuko tunaishi, anakia kujikuta ile moto alikuwa nayo iko inaenda inashuka. Nilikuwa na moto, mbona moto nilikuwa nayo inaenda inashuka? Na kuko bengine habana moto, na kuko mwingine iko na moto, me ile moto iko inaenda inapunguka. Nini yenye iko inapunguza ile moto ya ule Mkristo? Nini iko inatuma mtu naye anafanya matendo mazuri? Ni Mkristo, kila siku anaenda kukanisa, kila siku anaenda kukanisa, kila siku anafanya matendo mazuri. Juu ya nini unakosa moto? Leo tutaenda kuona juu ya nini moto yenye mtu iko nayo inapunguka. Leo tutaenda kuona juu ya tutatafuta moto aye. Ni mambo mawili. Nawaza hii video itakuwa mrefu. Tutafanya part 1 na part 2. Hii itakuwa ni part 1 ya moto. Bila moto hata tunakuwa na mbwema wa modele gani, bachawi watatuchezea, mapepo itatuyala. Kumbuka ukikuwa na pepo, hata kama Yesu anakuya, hautaingia mbingu. Ukiwa na pepo yoyote, hata ikuwe pepo moya, hautaingia mbingu. Ukikuwa hauna moto, hautaingia mbingu. Hautapanda. Kumbuka hata avio. Avio haiwezi panda kama haina moto. Kama hauna moto hautavuka. Kama hauna moto wachawi watakuchezea. Kama hauna moto hautaweza hata kitu kimoya. Kama hauna moto. Tutaangalia leo, tutajifunza, tutapata ile moto hai. Tutajifunza moto tutaipata modeli gani. Mungu awabariki sana. Ya siku ya leo nilitaka kusema, nagusia sana kiroho, nagusia sana maombi. Ya Nianzie kwa nini? Nianzie nini enye inatutumaka hatupati moto? Maanake nitachanga nini yenye natufanya Bakristo tuko na matendo mazuri, tunaenda kukanisa lakini hatuna moto. Ni nini? Kuko kitu kya kwanza, uko Mkristo unafanya mambo mengi mazuri, uko mtoto mzuri, uko mama mzuri, uko baba mzuri, lakini unakosa moto. Ni juu ya nini? Kitu kya kwanza tutaenda kukiongelea, kya kwanza kabisa, kya kwanza ni kujitoa sadaka. Jitoe sadaka. Jitoe sadaka. Ukisoma katika kitabu cha Warumi, haleluya, batoto ya Mungu, kitu kya kwanza tutajitoa sadaka. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Warumi. Ya fungula Biblia yako uangalie pale kitabu Warumi 12. Tutasoma kwa jina la Yesu. Tutasoma kwa jina la Yesu, tusikie kujitoa sadaka kwa jina la Yesu. Warumi 12 mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Nawaza unasikia. Aseme tutoe. Haleluya, haleluya. Tutarudia tena. Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Aseme tutoe miili yetu. Aseme tutoe miili yetu iwe zabihu iliyo hai. Aseme tutoe miili yetu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, iwe takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya maana. Haleluya! Asante Bwana, asante Yesu. Sikia mtoto wa Mungu. Sorry. Unasikia kisa anasema tutoe miili yetu iwe sadaka ya kumpendeza Mungu, njo ibada yetu ya maana. Unasikia? Njo mwanzo ile nilisema nitaanzia pale. Toa kitu cha kwanza kama unataka kuwa moto. Kama unataka kuwa moto, bachawi wakikuona banakuogopa. Mapepo ikikuona moto, pepo ikitaka kukuingia haiwezi kukuingia, maana unawaka moto. Balozi habata kuia kwenye uko, kwa maana uko moto. Habawezi kwenye unaikala kokote, hapatafika. Unaweza kuwa uko mukanisa, we peke uko na moto, pepo hazitaingia. Ile fasi yote kunaikala kunakuwa moto. Kokote kwa uko unapita, pepo hazitasimama, kwa maana uko unawaka moto. Utawaka moto na uyatoa mwili yako kuwa sadaka, kuwa zabihu enye inampendeza Mungu. Anasema njo ibada yetu. Unasikia anasema, aseme ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yetu ya samani. Haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakemea kila nguvu zote za pepo, mapepo zote za shetani ninazikemea, mapepo za kikohozi. Sikukuwa na sijui kwa inatoka. Shetani ni mwivu sana. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ni mwivu, hata niweza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unasikia akisema, anasema ase ndiyo ibada yenu yenye maana. Njo ibada yenu yenye maana. Njo ibada yenye maana. Tutoe sadaka. Njo ya kwanza nilisema. Hapa tuko tunaenda wapi? Tuko tunaenda kuangalia tutapata moto aye, na tuko tunaangalia moto yetu yenye tulikutaniwa nayo iko inazimika juu ya nini? Ulikutaniwa uko na moto, moto kunaona inashuka. Hauna tena maisha ya maombi. Hauna tena pale kwenda unapanda, uko unaenda unashuka. Juu ya nini? We mwenye hauna moto, Juu ya nini uko unatenda mema na unakosa moto? Juu ya nini uko mama mzuri, uko baba mzuri, uko kijana mzuri, me unakosa moto? Ni juu ya nini? Tutaenda kujua leo. Ya kwanza ile ndio nilisema ni nini? Tutoe ibada yetu, tutoe miili yetu iwe zabiu ya kumpendeza Mungu, njo ibada yetu iliyo njo aseme njo nini, nisiseme mubaya, njo nini aseme iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yetu yenye maana. Niendelee kusoma 2. Wala musifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unasikia gisa anasema? Unasikia gisa anasoma, usoma mpaka mwisho ufike hapa mpaka kwa hii 2. 2 ndio gisa wanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Tusifuatishe namna ya dunia hii. Mungu alishasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Sasa wewe juu ya nini uko unafuatana na dunia? Juu ya nini uko unafuata venye dunia inafanya? Ndio gisi na unafanya. Juu ya nini dunia inaenda hivi na unaenda hivi? Juu ya nini unafanya hivi na unaenda hivi? Juu ya nini? Ye pekee ashasema wala tusifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, iliyo kamilifu. Dada yangu, kaka yangu, mbele ya kupata moto, mbele ya kupata moto, toa maisha yako. Toa maisha yako sadaka, inisema sadaka ya kumpendeza Mungu, sadaka yenye Mungu anapenda, sadaka yenye Mungu anapenda. Anapenda ya kwanza, toa mwili yako mbele ya kufanya vitu vyote, mbele ya kufanya buzuri, mbele ya kufanya mema, mbele ya kufanya unataka kufanya hivi, mbele ya kufanya kazi yoyote ile ya Mungu, hata kama unaenda kukanisa, mbele ya kumhudumia Mungu, mbele ya kufanya mambo yote ya Mungu, mbele ya kupana, mbele ya kusikilia mtu buluma, mbele ya kufanya chochote kile, Mungu anataka ujitoe kwanza sadaka. Sio sadaka ya pesa, sio sadaka ya vitu vyovyote, hiyo haimpendeze Mungu. Hata unatoa sadaka yako, hata kama unatoa franga, hata unatoa, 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 unakulisha mayatima, unakulisha wajane, hata unafanya nini, hata unafanya nini, mtoto wa Mungu, hata unafanya chochote kile, ngoja nikwambie, Mungu hajali na bile vyenye uko unafanya. Mungu hajali na upendo wako. Mungu hajali na kusikiliana buluma. Hajali na franga yako asio kuna kulisha wajane. Mungu hajali na bile vyote. Mungu anajali. Anasema anataka sadaka ya mwili yako. Anasema anataka ujitoe mwili yako tu ndio sadaka anapenda. Ukijitoa mwili wako kuwa sadaka ya kumpendeza Mungu iliyo takatifu, ndio anasema mwili iliyo takatifu, sadaka ya kumpendeza Mungu, mwili iliyo takatifu. Toa mwili wako. Mungu anataka utoe hii mwili yako. Anataka utoe mwili yako yote umupatie. Njo sadaka, njo ibada yenu ya maana. Ukishajitoa sadaka ya mwili wako, ukishajitoa sadaka ya mwili wako, Mungu atakubali sadaka zako, atakubali kusaidia wajane, atakubali huruma yako, atakubali sadaka zako zote, atazikubali. Iko na faida gani unafanya buzuri lakini haupendi kumupa Mungu sadaka? Unasikia sadaka yenyewe anasema katika kitabu cha Warumi, toa mwili wako, ndio anataka miili yenu, asa itoweni miili yenu iwe zabiu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu ya maana. Hakusema sadaka zingine, alisema sadaka ya mwili. Ndio maana nitaka kusema mtoto wa Mungu, mbele ya kufanya chochote, mbele ya kufanya kazi ya Mungu, mbele ya kufanya lolote lule, ukitaka Mungu afurahi. Ukitaka Mungu afurahie upendo wako, Mungu afurahie kazi yote kunaifanya, anataka kwanza utoe mwili wako. Kwa maana ni kitu kenye bapagani habawezi weza. Kumbuka kama uko Mkristo, tunapasha kufanya bitu benye hata kama kuko bitu vingine tunafanyaka sie Bakristo na bapagani wanavifanyaka, lakini sie Bakristo tunapasha kufanya ya kupita ya yulu ya bapagani. Mupagani hawezi toa maisha yake. Mupagani hawezi toa mwili wake. Hawezi toa mwili wake. Lakini wewe Mkristo unafanya buzuri na unatoa sadaka ingine ya mwili. Ni ile ni sadaka yenye bapagani hawawezi toa. Hakuna mtu mwenye anapenda mwili sawa mupagani. Mupagani anapenda mwili sana. Mupagani anapenda kupendeza hii mwili. Mupagani anapenda kurelax. Anapenda kula mzuri. Anapenda mwili yake sipate probleme. Anapenda mwili yake kuwe na sante ya mzuri. Anapenda mwili wake, anapenda mwili wake, anapenda mwili wake. Ile ni mambo ya mpagani. Sasa wewe Mkristo, Mungu anasema katika kitabu cha Warumi, toa mwili wako. Toa mwili wako. Mafundisho niko nayasema ni mafundisho ya watoto ya Mungu wenye walishakubali kuacha dunia na mambo yote ya dunia. Kwa maana kitabu nilisoma inasema kila apendaye dunia na mambo enye iko mudunia, upendo wa Mungu hauko ndani mwake. Hauwezi kuwa na upendo wa Mungu, usijidanganye kama unapenda dunia. Hauwezi kumpenda Mungu ndani ya moyo wako, huko unajidanganya. Hauwezi kumpenda Mungu kama ungali unapenda mambo ya dunia. Upendo wa Mungu hauko ndani mwako, hata nusu hauna. Mpaka uachane na dunia ndio utakuwa unampenda Mungu. Ndio nakia kutana dunia yote ishakuwa style. Mungu ni baba yangu, Mungu ni kila kitu kwangu, Mungu ni hivi na hivi, Mungu wangu hivi na hivi. Mungu wako lakini unamusema mkinywa, mmebakiangalia kwa matendo. Mungu haiko Mungu wako, haiko baba yako. Kwa maana ukiheshimu baba yako utafata kauli yake, utafata benye anataka. Ndio benye nilikuwa nataka kusema siku ya leo, batoto ya Mungu. Tunaendelea kuona kitu cha kwanza naweza mnashasikia ni kutoa mwili. Kisha ukishajitoa sadaka pale Mungu anafurahi. Benye utafanya vyote Mungu atakuwa dakoro na wewe. Mungu atakuwa dakoro na wewe. Tukienda kusoma tena kitabu cha Zaburi, anasema kitu cha pili. Tusome katika kitabu cha Zaburi 51. Kitabu cha Zaburi ndio ya pili hiyo. Kitabu cha Zaburi 51. Mtanivumilia, itakuwa part 1, tutatia part 2, ikiwezekana hata part 3. Mungu awabariki. Nimalize mafundisho, ni ya maana sana kwa watoto ya Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 17. Mungu anasema nini? Anasema nini? Anasema kitu cha pili, moyo wa kuvunjika. Anasema moyo wa kuvunjika hata uzarau. Anasema moyo wenye kuvunjika hata uzarau. Ndio kisa anasema hata uzarau. Anasema zabiu zake, sadaka yake, sadaka yake ya kumpendeza tena. Anasema katika kitabu hiki cha Zaburi 51, anasema aseme ni moyo enye haitavunjika. Mbele tuliona mwili, hivi tunaenda kuona tena roho. Ndio vitu mbili, maana mwili na roho vinaenda pamoja. Mwili na roho. Alisema mbele tutoe zabiu ya mwili, kisha anasema sasa roho. Tutaenda kusoma, anasema juu ya nini ya roho. Tutasoma kwa jina la Yesu. Sijui nitaanzia wapi. Ngoa nianzie hapa kwa 14. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako, maana hupendezwi na zabiu. Nasikia ninaanzia wapi? Ku 16. Sikia gisi anasema, maana aseme, maana hupendezwi na zabiu au ningeitoa. Unasikia gisi anasema tena pale, hapendezwi na zabiu au ningeitoa. Ningeitoa zabiu, lakini hapendezwi na zabiu ningeitoa. Wewe huridhi sadaka za kuteketezwa. Unasikia? Tunakuwa katika roho hapa sasa. Anasema seme wewe huridhi sadaka za kuteketezwa. Zabiu za Mungu ni roho iliyovunjika. Mungu haridhi sadaka za kuteketezwa. Anasema Hizi sadaka za kuteketezwa. Anasema zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Mungu anasema hata dharau, hata dharau moyo wenye unavunjika. Anataka moyo wa kuvunjika, hatake sadaka. Mungu hatake sadaka zako kama hauna moyo wa kuvunjika. Moyo wako wa kuvunjika ndio Mungu anataka. Moyo wako wa kuvunjika ndio anasema ndio zabihu zake. Aseme zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na zabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapojenga, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Amen. Unasikia? Njoo utatoa. Anasema zabihu zako zenye anataka zinamfurahisha, sio sadaka zenye unawaza, sio sadaka zako. Anasema zabihu zake, sadaka za kuteketezwa zenye anataka, anataka moyo wako uvunjike. Moyo wako kishavunjika, pale Mungu iko dakoro na weye. Kisha hapa chini anasema ndipo utatoa sadaka, ndipo utatoa vyote, ndipo atajenga madhabahu, ndipo mwisho alisema pale, utaendelea wewe peke utasikia kisema anasema pale, njo atakubali sadaka zako. Kama wakati moyo wako unavunjika, atakubali sadaka zako. Lakini kama moyo wako haujavunjika, Mungu hatakubali hata unatoa nini. Hata unatoa nini, Mungu hatakubali. Ndio maana anataka kwanza moyo wetu kwanza uvunjike, kuregrete, kujuta. Ndio maana yake ya kuvunjika. Ndio maana yake nikisema hapa batu, nikisema niseme kuvunjika, kuvunjika, batu hawataelewa. Maana yake ya kuvunjika ni kujuta. Ulifanya makosa unajuta. Unafanya makosa unatukana mtu unajuta. Ulifanya mambo mabaya unajuta. Unajutia makosa yako, unajutia ubaya wako. Lakini kuko batu anaweza kosea mtu anakuwa iko tu bien. Hana hajute. Anatukana batu, anaiba vitu vya batu, anafanya zambi, anafanya ukahaba, anaiba, anafanya nini, me hajute. Mungu anataka mtu wa kujuta. Anataka mtu mwenye anavunjika moyo, anasema hey, nilifanya nini? Nilifanya nini Baba nisamee. Unakimbia kuomba msamaha. Baba nisamee, nilikukosea. Omba mama yako, omba mtu wote ule mwenye ulikosea. Shuka na migulu yako, mwambie nisamee, nilikosa, najutia venye nilifanya. Siko mtu wa kufanya vile, sikukuwa mtu wa kuongea maneno ya vile, lakini shetani ameniiba zamu, nisamee, nihurumie, navunjika na regrete. Mungu anaona moyo wako gisi unavunjika. Mungu anaona gisi unajuta. Pale sasa ukishajuta, Mungu atafanya nini? Atakubali sadaka zako. Mungu atakubali mambo yote utakayofanya. Mambo yote utafanya, sadaka zako zote utatoa, za kufanya nini, za upendo, za huruma, Mungu atazikubali. Kwa maana ulifanya nini? Ulijuta. Ndio maana pale anasema zabihu zangu, zabihu zangu ni moyo uliovunjika. Aseme moyo uliovunjika hata udharau. Mungu anapenda uvunjike. Akiona unavunjika unajuta, pale pale anafika na kusamehe. Kama ulifanya kosa yoyote ile, kama ulifanya zambi ya modele yoyote ile, Mungu anataka uregrete, anataka ujute. Ukishajuta baba, ukishajuta mama yangu, pale pale unasamehewa. Pale pale unasamehewa. Jua nini unasamehewa? Yeye peke ndio anasema moyo uliovunjika hata udharau. Anasema akiona tu na regrete hata kudharau, pale pale atafika na kurekipere, pale pale anakukamata, anakusamehe kwa maana unajuta. Lakini kuko batu miaka 5 ulikosa, miaka 10 ulikosa, miaka 20 ulikosea mtu, haujute. Uko na wiki mzima, wiki 20, wiki ngapi ulishakosea batoto yako, unakosea bwana yako, unakosea dunia mzima, haujali. Uko unalala, unakula, unalala, unaenda, unaenda, uko unarudia, unafanya kazi ya Mungu, unafanya nini, unaenda mkanisa, unafanya kazi ya Mungu, haujute kama kuko fasi kwenye ulikosea. Sadaka zako ziko zinakufa bure. Upendo yako kunafanya yote inakufa bure. Unapaswa kujuta. Unapaswa kujutia mambo yote enye uliko unaifanya, Mungu atakusamehe. Juu ya unaweza fanya miaka 5, miaka 10, miezi 2, mwezi mmoja, ulikosea mtu unashinda kuregrete. Ukikufa na ile zambi, utaenda wapi?
Ukikufa na yale mabaya, ukikufa na bile maneno yote uliongea ongea, ukikufa tunaona roho yako inakatika, tunalala tujue kama tutalamuka. Ukikufa tu utaenda wapi? Unashindwa kujuta. Kwa maana anasema kisha kifo hakuna msamaha. Msamaha uko sai, tungali hapa. Msamaha uko sai, kujuta iko sai. Usiende kujutia jehenamu, usiende kujutia mumoto, juu itakwisha kuwa too late, utakuwa ulishachelewa. Juta ungali hapa, mwambie papa na regrete, na juta, baba nisamee, omba msamaha, vunjika moyo. Juu kisha kufa basi, hapana kulala na hasira, hapana kulala, hapana kulala, hapana kulala. Mungu akubariki. Njoo ya pili ile. Ile njoo ya pili, batoto ya Mungu, tujitoe miili yetu na tukuwe na moyo wa kujuta, tuwe na kuregrete. Nilifanya juu ya nini hivi? Nilifanya nini hivi na hivi? Unakuwa unajiuliza, nilitoka kule, nilishinda kukazi, nilirudia, nilikosea nani? Nilikosea ni kuwa mtu wa kujikontrole, kuwa mtu wa kujikagua. Jinsi unaonaka mtu anaenda fasi baramukagua. Sasa tunaenda kwa aeroport kukamata avio, banakuka banatukagua mwili mzima, banakukagua na mikono na banakutia tena na mumashini banakukagua. Tukuwe tunajikagua sie peke, tusikuwe tunangua batu banatukagua, tukuwe tunajikagua. Nilikosea wapi? Nilisema nini? Nilifanya nini? Ukishaanza kunajikagua we peke, unajisopa we peke, utajua gisi ya kutembea na Mungu, utajua gisi ya kuregrete. Nilisema mubaya na supervisor, nilisema mubaya na ule dada tunatumika naye, Mungu nisamee baba, kesho nitaenda omba msamaha, sitampata tena. Una regrete usiku hautalala, unajuta, nilifanya vile juu ya nini? Kumbuke na kwa usiku hautamuona tena, juu ende kumwomba msamaha. Unaolala kunaomba hautapata usingizi mpaka utahakikisha ushamaliza kuomba msamaha. Unafika tu mkazi, ungali unamuona uanza atatumika, dada karibu, jambo jambo dada, jambo jambo, unamuita pembeni, dada nisamee mbele ya kuanza kazi, nisamee jana sijue pepo gani linikamata, nisamee, nihurumie, nihurumie dada, nihurumie, nisamee, nihurumie, na juta na regrete. Hata kama alikuanza, hata kama alikuanza, ilifo unamfundisha kutokana na weye peke. Juu kama alikuanza na kumfikia vile kumwomba huruma, saa yenye atarudia, saa yenye atarudia, atakuwa iko anatumika, niko anajiwaza, huyu mtu anakia naomba msamaha, tulianza hivi, anaishiwa, unamfundisha. Ukishaona tu unamwomba msamaha pale pale, unasikia roho inaingia mtumbu, unakuwa na amani, unaenda tumika. Mungu anapenda mtu wa vile, Mungu anapenda mtu wa kuregrete, Mungu anapenda mtu wa kuvunjika. Mungu awabariki. Njoo ya pili, tutaenda kuona ya tatu. Tutapata moto modele gani? Ile yote tuko tunaenda, njoo mwanzo ya kutaka kuwa na moto, njoo mwanzo ya kuwa na moto. Penda maombi, penda maombi, penda kuomba. Kuwa na discipline wakati unaomba. Kuwa na discipline wewe peke, jipatie discipline ya kuomba. Jipatie discipline ya kuomba. Aseme nani? Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Alikuwa anaomba mara moja asubuhi, midi na magharibi. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Jipatie discipline, jipangie wewe peke maombi. Jipangie maombi. Usikuwe unaomba saa yenye unataka. Usikuwe unaomba saa yenye unataka. Wewe unajisikia tu kuomba unaomba. No. Kamata kae na bike, andika masaa zako za kuomba na siku zako za kuomba. Siku zangu za kufunga ni hizi, kujuma ndakuwa naomba kila siku mara tatu, mara nne au mara moja. We peke unajipangia venye unaona utaweza kutokana na majukumu ya maisha ya kazi. Unajipangia, nitakuwa naomba aye. Kwa maana neno la Mungu linasema hataki sadaka, anataka kutii. Mungu anapenda mtu wa kutii. Unatii benye anasema, unatii benye we peke unasema. Anapenda mtu wa kutii, mtu mwenye atakuwa mkamilifu kwa maneno ye peke anasema. We peke maneno yako unasema ukuwe mkamilifu. Ukikuwa mkamilifu juu ya byako we peke unasema, hata bya mtu mwingine utakuwa mkamilifu. Unashindwa kuwa mkamilifu na byako wewe peke, hautakuwa mkamilifu na vitu vya batu. Ndio maana watu bengi habafanyikiwe. Unashindwa kujere vitu vyako, Uko na franga yako ya kuchuruza unashindwa kuigérer. Baki kupatia ile ya batu utaweza kuigérer? Yako huko unaiombesha, yako haizale matunda, yako huko unaivuruga, yako tu. Sasa baki kuletea ile ya mtu mwingine, kampani ya mtu anakupatia, utaiombesha? Ndio maana Mungu anasema anapenda mtu wa kutii, tena mtu mwenye anatii nini? Maneno yake ye peke anayasema. Hii inayosema juu ya nini? Andika bike na karatasi, nitakuwa naomba saa 3, nitakuwa naomba saa 4, nitakuwa naomba saa fulani. Na Mungu hahesabu aseme mpaka uombe sana njo atakusikia. Nataka nikwambie unifate mzuri hapa. Maombi yako utakuwa unaomba hata kama Mungu anapenda tu mtu akutii. Mungu hana shida ya bwingi, anapendaka kutii. Ukishasema tu saa 3 na ile ile saa 3 ikuwe. Ukisema saa 2 na ile ile saa 2 ikuwe. Ukisema 6 mara tatu kwa siku na ile ile mara tatu utii. Hata kama mwa ile masaa utakuwa naomba tu 30 minutes, dakika 30, dakika 20, dakika 10, dakika 30, 40. Bora tu ukuwe unatii ile maneno yako weye peke ulisema. Mungu, nitakuwa naomba hivi. Kujuma nitakuwa nafunga mara pili. Kujuma nitakuwa nafunga mara tatu. Inatokana na wewe peke gisi unasikia utajiweza. Baba, kila siku nitakuwa naomba. Nitakuwa naomba mara pili kusiku papa. Nitakuwa naomba mara 4 kusiku papa. Nitakuwa naomba mara 5 kusiku papa. Ile mara 5 mara 6 yako yote yenye ulisema mkinywa yako, umake sure unaifanya. Hata kama itakuwa ni maombi ya saa kidogo, lakini utii ile masaa yako yenye ulisema. Mungu atakuonekania. Ni mwanzo wa kupata mafuta. Ni mwanzo wa kukua na moto. Baba, nitakuwa nasoma Biblia kila siku. Papa, sitakuwa nalala kama sikufungula Bible. Nitakuwa nasoma Biblia saa 1 kila siku. Nitakuwa nafanya saa 2 ku Biblia kila siku. Nitakuwa nafanya saa 3 ku Biblia kila siku, kutokana na wewe peke gisi utaweza. Unasema mie nitakuwa nafanya dakika 30 niko nasoma Biblia. Nitakuwa nafanya saa 1 niko nasoma Biblia. Inatokana na wewe peke masaa yenyewe utasema. Na ile siku isikuwe inapita mwa ile masaa yenyewe ulisema, ile ile saa. Utamwambia baba, sina saa ya kuhesabia kusoma Biblia. Saa nitakuwa napata tu wakati nitakuwa nasoma Biblia, lakini sitakuwa napitisha siku, sitakuwa nalala usingizi, siyakamata Bible kusoma. Patana na Mungu wako. Mungu wetu ni mapatano. Mungu wetu ni maagano. Penda maombi. Penda maombi. Penda kutii. Mungu anapenda mtu wa kutii. Mungu anapenda mtu wa kutii. Aseme kutii ni kuzuri kuliko sadaka. Kutii ni kuzuri kuzidia sadaka. Tii. Ukitii Mungu atakupenda. Ukitoa mwili wako atakupenda. Ukivunjika moyo, si, tunakumbuka tu tunavihesabia, naweza njo ya tatu. Kutii. Ile yote tu tunatafuta nini? Moto. Hautalamuka tu unakuwa na moto kama ukujipanga. Mpaka ujipange njo utakuwa na moto. Moto haitakuya tu juu unataka. Moto haitakuya tu juu unaombaomba. Moto itakuya kutokana na gisi unajipanga wewe peke na kutii. Ukishatii benye unasema biote. Sikia nikwambie. Ukishatii benye weye huko unasema, unashapanga, unaambia Mungu mimi na weye. Mungu tunapatana mimi na weye. Usivunje maagano yako weye na Mungu. Mungu anapenda mtu wa kuagana naye. Mungu anapenda mtu wa kumupatia promise. Mungu anapendaka mtu wa kumulaga. Mungu anapendaka mtu wa kumwambia papa nitafanya hivi. Mungu anapendaka. Na utakuwa na maisha marefu ukikuwa mtu wa kumuaga Mungu. Ukikuwa mtu wa kumpromise Mungu, utakuwa na maisha marefu. Kisha ukishaona unamulaga Mungu vile na unatii. Ukiona unamulaga Mungu, ukiona unamulaga Mungu na unatii. Ukiona unamulaga Mungu na unatii. Ukiona unalaga Mungu na unatii, Mungu hata kuachilia. Atasema, huyu mtoto anatii maneno enye ye peke anasema. Huyu mimi naweza mpatia kazi yangu na ataitumikisha mzuri. Huyu naweza mpatia karama ya uponyaji, ninaweza mpa karama ya kutabiri, ninaweza kumpatia karama. Mungu anaanza kukuwazia. Mungu anaanza kukuwazia. Mungu anaanza panga juu yako. Mungu anaanza panga juu yako. Mungu anaanza panga juu yako. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anaanza panga juu yako. Moto inaanza kuya. Moto inaanza kuya. Juu ya nini?
Ulishatii weye peke. Maneno unasema mkinywa weye peke unaitii. Maneno iwe peke unasema unaitii. Maneno enye unasema weye peke unaitii. Maneno unaongea we peke unayatii. Uko mtu akuvunjika moyo. Uko hivi, uko hivi. Haleluya. Haleluya. Uko hivi unafanya bile vyote. Mungu anaanza kukupangia. Mbingu ziko zinakuangalia. Bamalaika biko banakuangalia. Haleluya. Haleluya. Mungu iko anakuangalia. Mungu iko anaangalia. Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia. Iko anaanza kukupangia. Utakia kushituka, unaanza kuripuka. Unashituka, unakuwa na karama ya kuomba, unakuwa na karama, unakuwa na karama, unakuwa na karama, unakuwa na karama, unakuwa na makarama, makarama zinakuya. Juu ya nini? Mungu aliona jinsi ulitii. Kama unaweza tii maneno yako wewe peke unasema, Mungu anajua, anakuwa sure na weye. Mungu anakuwa anajua kama uko mwaminifu. Mungu anakuwa sure, anasema huyu hata nikimupa kazi yangu ataitumika mzuri, ataitii. Lakini unashindwa kutii vya kwako wenye unasema. Mungu atakupa nini? Mungu hatakupa. Ndio maana mama, tujifunze kutii. Tujifunze kutii, tutoe miili yetu kuwa zabihu. Tutoe miili yetu, tujifunze kwa tunavunjika, tujifunze kuregrete, tujifunze kujuta, tujifunze kujuta, tujifunze bile vyote. Ni mwanzo wa kutafuta moto. Moto tutaipata moto aye. Hii ni umoja wapo yenye mimi nasema juu ya moto. Ni part 1, mimi namalizia, nataka kufanya part 2 ya kuendelea sasa ya nini enye itatukataza, enye iko inatushusha moto, na nini enye tuko na moto lakini moto yetu inazimika. Ni nini enye inatufanya vile? Ndio tunataka enda kuiona part 2. Fuatilia mpaka mwisho, mtoto wa Mungu utabarikiwa. Ukianza kufanya vile, kamata bike na karatasi, jipange mu maisha yako. Panga maisha yako ya wokovu. Panga maisha yako ya wokovu. Nitakuwa nafanya hivi, sitakuwa nafanya hivi. Mkristo tu ndio anaweza fanya vile, lakini mpagani hawezi fanya vile. Ndio maana tunapaswa kuwa tunafanya vitu benye bapagani habafanyake. Tuko na bitu hata kama tutaweza fanana vya kupana vya mabitu gani, lakini kuko mambo yenye bapagani hawezi kufika hako. Mpagani hawezi toa mwili yake. Mpagani hawezi regret yake kukosea. Toka kule, tutamaliziana kule, tutakutanana kule. Hana muda wa kuvunjika, hana muda wa kuti. Mpagani hana vile vyote. Sasa wewe Mkristo unapasha kuwa different, unapasha kuwa tofauti na dunia. Alisema nini pale? Tusifuatishe namna ya dunia hii. Kuwarumi ndio alisema tusifuatishe namna ya dunia hii, tusifuatishe wapagani, tusifuatishe wapagani. Mungu awabariki sana. Nawaza mimi namaliza part 1 ya moto. Moto, tutapata moto aye. Kwa maana nishakwambia uko Mkristo gani mwenye hauna moto? Utakuwa Mkristo gani hauna moto? Utakuwa Mkristo gani wa ovyo ovyo? Mkristo mwenye hauko, uko tu wa kawaida kawaida. Mkristo anapasha kutafuta maisha, anapasha kutafuta moto, kwa maana usikuwe Mkristo mwenye hauko wa kawaida. Mkristo anapasha kuwa, unapasha ukuwe, usikuwe wa kawaida. Hapana kuwa na Mkristo wa kawaida, kuwa na Mkristo mwenye hauko wa kawaida. Hapana kufanana na Bakristo wote. Kuwa wa kawaida. Hata ukiwa katikati ya watu usikuwe wa kawaida. Hata mapepo ikikuona watasema huyu ni Mkristo, lakini huyu Mkristo hafanane bali. Huyu Mkristo haiko wa kawaida. Bachawi wakikuona watasema huyu haiko wa kawaida. Batu watakuona batu tu wa kudunia na benye biko wachawi. Huyu Mkristo haiko wa kawaida. Unajifanana, usikuwe wa kawaida. Usikuwe wa kawaida. Lakini ukijiangalia mwili yako utakuwa wa kawaida. Ukisema hautavunjika, unasikia haya, unakuwa na kiburi, hautaomba msamaha, hauvunjike roho, utakuwa wa kawaida. Hautatii, utakuwa wa kawaida. Mtu mwenye haiko wa kawaida anafanyika vitu benye bengine batu habafanye. Vitu benye bengine habafanye, wewe ukibifanya, wewe unafanya vitu benye batu bengine banashindwa kubifanya. Wewe unafanya mambo yenye Bakristo bengine banashindwa. Wewe unafanya mambo yenye bapastere bengine banashindwa. Betu bengine banafanya bebajakazi banashindwa. Banashindwa. Banashindwa, banashindwa, banashindwa. Lakini wewe uko unabifanya, hauko wa kawaida. Hauko wa kawaida. Unapasha kufanya vitu njo Mkristo.
Mungu akubariki sana dada, Mungu akubariki sana kaka yangu, Mungu akubariki. Fata mpaka mwisho. Hii ni part 1, mimi namaliza. Nataka sasa kwenda ku part 2, tuone nini enye inatushushaka moto. Kuko batu benye biko na moto, haiko bakristu bote benye abana moto. Bakristu bengine biko na moto na bengine abana moto. Hapa kenye mimi nataka enda kusema ku nani ya pili, nataka kusema ku part 2 juu ya nini? Nataka kusema nini enye kinatuma batu banakosa moto. E batu benye biko na moto, moto iko inaenda na shusha. Ni bitu gani binatutuma moto yetu inashuka? Nikimaliza part 2, kama hii part 2 ikikuwa mrefu, nitaikata, nitaenda sa part 3 ya kusema gisi benye abana moto tutapata moto aye. Na waza nilishaanza ku part 1, nilishasema kujitoa mwili, kuvunjika moyo, kutii, naweza mushasikia kuregretter, nilishabitaya vile vyote, ile ni mwanzo. Sasa kuko ya pili ya kujifunza gisi sasa tutapata moto kamili. Ile naweza nitaisema kumwisho, unaweza kupati 3 kama hii haitaenea, kama itakuwa mrefu ya pili, ndaisema kuya tatu, njo kwenye nitasemea ile ya tatu. Kusema Bakristu benye bana moto batapata moto aye. Juu sitakudanganya, kama uko Mkristu, kama hauna moto, haujui benye uko nafanya. Mungu awabariki sana. Ukikuwa Mkristu, wewe unasema haupendi kuwa na moto wa Mungu, maana yake haujui benye uko unatafuta, na haujui uko Mkristu juu ya nini. Uko unaenda kukanisa, hujui uko unaenda kukanisa juu ya nini. Uko unaenda kukanisa, hujui benye unatafutaka kukanisa, unaenda kufanya ko nini. Uko unapana, haujui uko unapana juu ya nini. Uko unafanya kazi ya Mungu, haujui uko unaifanya juu ya nini. Juu ya nini mimi nasema vile? Juu haupendi kuwa na moto. Uko Mkristo gani hautakuwa na moto? Ndio maana tunapaswa tujifunze sana Mkristo kuwa na moto. Kukuwa na moto. Maana yake ya moto iko modele mingi, kuwa na mafuta, kuwa na onction. Nasema kuwa na onction, kuwa na mafuta, kuwa na upako, kuwa na moto, mafuta, mafuta, mafuta ya wokovu, mafuta ya Ukristo. Mafuta ndio itatuacha tunapanda. Mafuta ndio itatuacha tunamuona Mungu. Mafuta ndio itatuacha tunakuwa tunaonekana hatuko ba kawaida ndani ya dunia. Mafuta yenye tuko nayo itatufanya tusionekane Bakristo ba kawaida hata kudunia. Hata batu wanatuzunguruka, hata mbele ya familia yako, mbele ya kanisa, mbele ya batu bote, mafuta itakufanya kuwa wa tofauti. Unapasha Mkristo wote, unapasha kutafuta mafuta. Unapasha kuwa na onction, unapasha kuwa na upako, unapasha kuonekana difera. Sasa haitakuya juu lipana mafuta, haitakuya juu lienda kukanisa. Mafuta haitakuya juu lishaongea mingi, Mungu ni baba yangu, Mungu ni baba yangu. Haitakuya. Haitakuya. Tutaisema mwisho kupati 3 na waza tutapata mafuta aye. Sasa mesa inataka kusema kwa bale benye biko na mafuta, lakini mafuta yenye biko nayo iko inaenda inashuka. Pale mafuta iende inapanda, mafuta iko inaenda inashuka. Tutaenda kuona leo. Mungu awabariki. Ninamaliza hii video. Mungu akubariki. Comment nisikie unasema nini. Like, endelea kujiabonner. Endelea kujiabonner katika hii chaîne. Mungu akubariki. Utakuwa unapata mafundisho mazuri, mambo ya roho tu. Katika hapa kwa hii YouTube yenye niko hapa, mie mama aliniona, ni mambo ya roho tu, ya kutusaidia kusaidiana katika mambo ya roho juu ya safari ya kwenda mbinguni, kwa maana neno la Mungu linasema tuko hapa kudunia, lakini hatuko batu ba hii dunia. Na ndio maana tunapasha kuongelea tu hapa ni mambo ya roho, ya roho, ya roho, juu ya kututayarisha sie babibi harusi, bwana harusi kwa anakuya kutukamata, atukutane tunavala kanzu zetu zenye hazina madoadoa, zenye hazina matashe. Mungu akubariki sana mama yangu, kaka yangu, dada yangu, mtumishi wa Mungu, garso wangu, mjakazi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, pasteur, mwe bote, kila mwenye atafuata hii video. Mungu amubariki sana. Ninawapenda, ninawapenda. Fuatilia mpaka mwisho na nataka kuanza tena part 2. Mungu akubariki sana. Bye.